Kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala, sheria za Allah azza wa jalla na nidhamu yake inayohusiana na khabaith. Kanuni ya kwanza katika Quran, la budda an yumayyaza al-khabith min at-tayyib. Hii ni kanuni ya kwanza, kwamba lolote ambalo ni khabith, baya, lazima ipite katika hikma na amri ya Allah azza wa jalla kwamba lazima lipambanuliwe, lazima lipambanuliwe, lazima lijulishwe lile bovu baya ni lipi, ili zuri lipate kujulikana ni lipi. Hikma ya Allah subhanahu, qadha ya Allah azza wa jalla hairuhusu kwamba iwe baya limechanganyika na ovu, limechanganyika na zuri. Hii si kanuni ya Allah subhanahu. Aya zipo wazi, tumeisoma katika surati Ali Imran, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, mpaka Allah azza wa jalla apambanue baya kutokamana na zuri ni lipi. Na aya nyingine inasema liyamiza al-khabitha, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Allah azza wa jalla apate kupambanua khabithi ni ipi na tayyib ni ipi. Hii ni kanuni ya Allah subhanahu. Popote panapochanganyika sawa na iliyo sawa, Allah azza wa jalla atatoa sababu, atatoa njia, atatoa mwelekeo ijulikane sawa ni ipi na iliyo sawa ni ipi. Baya likichanganyika na zuri, watu hawatobaki kwamba wako katika hali ya mchanganyiko ati hawajui zuri ni lipi na baya ni lipi. Hilo haliwezekani. Allah azza wa jalla kanuni yake inasema kwamba lazima kutatoka alfasil, pambanuzi. Na ndio aya katika surati Al-Isra, Bani Israil, inasema waqul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Allah azza wa jalla pambanue. Hili moja. Pili, kanuni inasema ayuha almuslim, ewe muislam, la taghtarra bikathrati alkhabith, usibabaishwe na wingi wa machafu na mabaya. Katika mazingira anayoishi muislamu, mara nyingi aweza kuona na kushuhudia kwamba machafu na mabaya ndio mengi kuliko mazuri. Machafu na mabaya katika watu ndio wengi, machafu na mabaya katika mali na biashara ndiyo nyingi, na katika pato, machafu na mabaya katika vitendo ndiyo vingi, na machafu na mabaya katika vinywaji na katika ndiyo vingi, kulingana na mazingira yale aliyoko ndani yake Muislamu. Sasa hayo yote ewe Muislamu yasikubabaishe mpaka ukadhani ya kwamba pengine labda ina maana kwamba haya machafu ni mazuri. La, machafu yatabaki vile vile kwamba ni machafu, hata kama ni mengi, hata kama yameyazidi yale mazuri, lakini yatabaki kwamba ni khabithi vile vile. Na wewe Muislamu usimame pale pale alipokusimamisha Allah subhanahu wa ta'ala, maana aya ya Qur'ani inasema la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratul khabith. Hiyo ni Suratul Maida aya 100. Haiwezi kuwa sawa baya na zuri, maovu na mazuri, chafu na kitu kizuri, haiwezi kuwa sawa katika vitendo, katika watu, katika pato, katika biashara, katika kila kitu. Haya ambayo Allah azza wa jalla ameyataja haviwezi kuwa sawa. Walau a'jabaka kathratul khabith, hata kama utapendezewa na kwamba yale mengi ni yale maovu na mabaya ni mengi ukaghurika nayo, la, yatabaki vile vile ni mabaya, yatabaki vile vile ni maovu. Kanuni ya tatu katika Qur'an kuhusiana na khabaith inasema al-khabithu yatawafaqu ma'a jinsihi. Hii ni kanuni ya tatu, ya kwamba ovu na baya kawaida itakuwa inalingana na mwenziwe. Jambo ambalo ni ovu na mbaya katika haya matano tuliyoyataja ndani ya Qur'an. Qur'ani imetaja wasfu ya khabaith katika mambo matano tumeyataja katika khutba ya kwanza. Sasa lolote baya katika haya, baya katika watu, baya katika amali, baya katika biashara na mali na mengineo, saa zote itakuwa inalingana na ovu ambalo ni mwenziwe. Haiwezi kulingana na zuri, maana baya limeelekea mashariki na zuri limeelekea magharibi. Direction zake zipo tofauti, haziwezi kwenda kukutana pahala fulani.
Allah azza wa jalla ndiye anayetoa uthibitisho wa maneno haya akituambia alhaqu tabaraka wa taala, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat. Aya hii iliyopo katika sura An-Nur, wanazuoni wa tafsiri wakatutolea tafsiri mbili na zote zinafaa, zinakubalika. Tafsiri ya kwanza ni kwamba maneno machafu, maneno mabaya, maovu yanakwenda yanalingana na wale watu walio waovu katika wanawake au watu walio waovu katika waume, na kadhalika waume na wanawake walio na maneno machafu watalingana na wao kadhalika, ambao ni wachafu, wao wenyewe ni wachafu, watalingana na maneno yao machafu wanayozungumza. Kwa maana ya kwamba maneno mabaya na machafu kawaida yanalingana na vile mtu alivyo. Mtu mzuri, mtu ambaye ni mwema, kutatoka katika ndimi yake na ulimi wake maneno yaliyo mazuri, kwa ushahidi wa aya hii iliyopo mbele yake, sehemu ya pili, watayibatu litayibina watayibuna litayibat. Lakini maneno machafu, maneno ya matusi, maneno ya mabovu, maneno ya haram, maneno ambayo hayakubaliki katika misingi yoyote, yatakuwa yanalingana na tabia mbovu na chafu ya yule azungumzaye. Limadha? Litajanus, kwa sababu hivyo ndiyo, hiyo ndiyo kanuni aliyoiumba Allah azza wa jalla, an yatajanas alkhabith ma'a kalimatihi alkhabitha wa tatajanas alkalimat walaqwal alkhabitha ma'a alkhabith. Hiyo ndiyo mambo yalivyo, na wema nao watakuwa wanazungumza maneno mazuri, maneno mema. Tafsiri ya pili ni kwamba wale walio wazuri katika watu, katika wanawake, watakuwa wanalingana na wazuri katika waume katika masala ya ndoa, na walio wachafu na katika waume na wao pia watalingana na wachafu katika wanawake. Kwa hivyo wachafu wa kiume watakusanya na wachafu wa kike, na wachafu wa kike watakusanyika na wachafu wa kiume. Mzinifu wa kiume katika zunguka zunguka yake atakujangukia katika mzinifu wa kike atakapooa, na mzinifu wa kike naye katika zunguka zunguka yake atakuja kuangukia katika mzinifu wa kiume. Na aya hii, tafsiri hii kwa mnasaba wa kisa kilichotokezea ni kwamba Ummul Mu'minina Nana Aisha radhiallahu anha aliyesingiziwa dhambi na uchafu wa uzinifu, hailingani sifa hiyo na yeye. Yeye ni tayyiba, kwa hivyo atakuwa analingana na mumewe ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye ni tayyib. Na huyu mchafu aliyetangaza maneno haya machafu, Abdullah ibn Ubay bin Salul, yeye ndiye atakayelingana na wake wao ambao wanasingiziwa na uzinifu na uchafu kama yeye. Hiyo ni tafsiri ya pili. Amezitaja tafsiri hii, wamezitaja tafsiri hizi wanazuoni kama akina Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo. Mwisho kumalizia kanuni ya nne, ikhwata al-iman, al-khabith la yuntiju illa al-khabith. Baya na ovu halizai isipokuwa baya na ovu. Baya na ovu halitotoa natija isipokuwa natija ambayo ni ovu na baya. Usitaraji zuri kutoka kwa kitu ambacho ni kibaya, wala usitaraji kibaya kutoka kwa kitu ambacho ni kizuri. Hadha qanun ilahi, ni kanuni ya Allah azza wa jalla aliyoijalia katika masala na kadhia ya machafu na maovu. Ushahidi wake upo ndani ya suratul A'raf, walbaladu at-tayyib, na ardhi ambayo ni nzuri, ardhi ambayo Allah azza wa jalla ataijalia ni ardhi rutba, ikipata mvua ardhi ile itatoa mazao mazuri. Walladhi khabutha, na ardhi ambayo ni mbaya iliyoharibika, la yukhriju illa nakida, ardhi hiyo haitozalisha, haitotoa isipokuwa kitu ambacho ni kibaya.
Na huu ni mfano Allah Azza wa Jalla anautoa ndani ya Qur'ani ya kwamba kitu kizuri daiman kitazalisha kitu kizuri na kitu kibaya kitazaliwa na kitu kibaya. Kwa hivyo matokeo ya maovu ni maovu na matokeo ya mazuri ni mazuri. Hii ni kanuni ambayo iko wazi, wala Muislamu asitarajie jambo lolote zuri kutoka kwa jambo kitu ambacho asili yake ni kibaya na asili yake ni ambacho ni kiovu, kama ilivyokuja katika mafundisho haya.